Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So in this tutorial we are going to study about the principle of permutations. So the number of permutation of R objects selected from a collection of n distinct objects, maana ni n permutation R, is given by hii formula. So kawaida yangu huwaga na derive hizi formula, lakini hii formula nilisha derive kwenye tutorial, kwenye video inaitwa Factorial Notation, Permutation and Combination. Utaiona hiyo video kwenye playlist ya algebra. Though kwenye description section ya hii video nitaweka link ya hii video. So kwenye hii video ya Factorial Notation, Permutations and Combinations nimeelezea what is factorial notations, what is permutations. Baada ya hapo nikaderive hii formula and then nikaelezea what is combination, alafu na yenyewe nikaderive formula yake. So check out this tutorial kuona derivation ya hii formula. But for this video sasa, this is the formula for n permutation R. So now if you have n distinct objects and all of them are arranged, manake R ni sawa na n, the number of ways manake ni ile ile n permutation R, n factorial over n minus r factorial. So kwenye r tunaweka n, kwa hiyo inakuwa ni n factorial, n minus n ni 0 factorial, but 0 factorial ni sawa na 1, kwa hiyo ni n factorial over 1, kwa hiyo hii ni sawa na nini? N factorial. So n permutation n ni n factorial. Hii concept pia tulidiscuss kwenye ile tutorial ya algebra ile, factorial notations, permutations and combination. So it's another important principle kwenye hii concept ya permutations. Now if you have n objects, R1 of those n objects are the same, of one kind. R2 objects of those n objects are the same, of the second kind. R3 of those n objects are of a third kind, and Rn are of the nth kind. Maana pia kuna the fourth kind, the fifth kind na kadhalika. So the number of arrangements au the number of permutations itakuwa given by n factorial over R1 factorial, yani the number ya first kind times R2 factorial, the number of the second kind, hivyo hivyo mpaka Rn factorial. So hii formula tuliderive pia kwenye playlist ya algebra, kwenye video tutorial inaitwa Permutations More Concepts. So nitaongeza na link ya hii video kwenye description section, mbali na ile video ya factorial notations, permutations and combinations. Hii hapa Permutations More Concepts, hii hapa ni video nyingine. Kwenye hii video ya Permutations More Concepts ndo niliderive hii formula. So nitaweka description ya hiyo video hapo chini uone derivation yake. So another concept kwenye principle of permutations ni hii sasa, unaruhusiwa kurepeat. If you are allowed to repeat sasa, n permutation r ni hii n power r. Hii ndo n permutation r. If you are allowed to repeat the objects, ni n permutation r ni n power r. So kwenye tutorial ile ile ya Permutations More Concepts, kwenye playlist ya algebra, nimederive hii hapa. So I will offer the link in the description section. So let's see another concept kwenye hii principle of permutations. So another concept in hii principle of permutation is arrangement of objects in circular form. This time unazi arrange objects zikae kwenye mduara kama hivi. Sawa sawa. So the number of ways in each n distinct objects can be arranged in circular form ni n minus 1 factorial. Sasa hii sikuiderive huko nyuma, kwa hiyo sharti ni derive leo. So to derive hii ya n minus 1 factorial. So inakuwaje hapa? Embu kwanza tufanye ile ya straight line. Yani sio mfano, let's say una object hizi 1, 2, 3 na 4. You want to arrange them, lakini not in circular form. Sasa so we have four objects. Tuseme ukitaka ku arrange n distinct objects, ni n permutation n, ambayo ni sawa na n factorial.
Kwa kesi yetu hapa ni 4 permutation 4 ambayo ni sawa na nini? 4 factorial ambayo ni sawa na 4 times 3 times 2 times 1 ambayo ni sawa na nini? 24. So tuziweke sasa hizo 24 arrangements. Ya kwanza manake ni huyu, ya pili ni 1 2 4 3, inayofuata ni 1 3 2 4, inayofuata ni 1 3 4 2, inayofuata ni 1 4 2 3, alafu 1 4 3 2. And then nyingine sasa ni nini? Ni 2 1 3 4, 2 1 4 3, 2 3 1 4, 2 3 4 1, 2 4 1 3 na 2 4 3 1. So another arrangement itakuwa ni hipi? Itakuwa ni hii hapa ni 3 3 1 2 4, 3 1 4 2, alafu tuna 3 2 1 4, 3 2 4 1, alafu tuna 3 4 1 2 na 3 4 2 1. So jumla zipo ngapi? 18, bado sita manake, kwa sababu arrangement tumeona ziko 24. Nyingine ni 4 1 2 3, 4 1 3 2, 4 2 1 3, 4 2 3 1, 4 3 1 2 na lastly ni 4 3 2 1. So these are the 24 arrangements za hizi objects hapa 1 2 3 4. Lakini hii ni in a straight line sasa. So ukisema uarrange in circular form, si ndio? Manake kwa mfano hii hapa 1 2 3 4, in circular form manake ipo 1 2 3 4, si ndio? Kwa hiyo kama hivi, si ndio? Lakini simuona hii 1 2 3 4, hii pia ni 2 3 4 1, 2 3 4 1 hii. Yani kwa circular huyu na huyu ni the same. They are the same. Kwa sababu unlike straight line ambapo una the first and the last, the beginning and the end, in a circular you don't have the first and the last. So naweza nikaanzia hapa kwenye 2 inakuwa 2 3 4 1. Nikianzia kwenye 3 inakuwa 3 4 1 2, 3 4 1 2 huyu. You see? Nikianzia kwenye 4 inakuwa ni 4 1 2 3 huyu huku. 4 1 2 3. So kwa circular huyu, huyu, huyu na huyu is the same nini? Is the same arrangement. Similarly nikichukua huyu 1 2 3 4, 1 2 4 3, 1 2 4 3, si ndio? Huyu na yeye nikianza kuhesabu huyu 1 2 3 4 3, si ndio? Huyu nikianza kuhesabu kwenye mbili hapa inakuwa ni 2 4 3 1, 2 4 3 1 huyu. So you can see that huyu ni sawa tu na nini? Ni sawa tu na huyu. Lakini nikianzia kwenye 4 nakuwa na 4 3 1 2. Tena huyu ni sawa tu na nani? Na huyu 4 3 1 2. Tena nikianzia kwenye 3 nakuwa ni 3 1 2 4. Tena huyu ni sawa tu na yupi? Na huyu 3 1 2 4. So hapa mwanzo hapa hizi nilizoanza na 1, hizi zinazo begin with 1 ziko sita, si ndio? Ukizi arrange in straight line, jumla arrangement ziko 24. Zinazoanza na 1 ziko sita. Lakini sasa ukiarrange in circular form, hizi sita za kwanza sawa sawa, kila mmoja atakuwa na wenzake watatu, jumla inakuwa wanne, ambao ni particularly the same arrangement. Inakuwa tena tofauti na kwenye straight line, inakuwa not a different arrangement but the same arrangement. So how many, if you arrange this in circular form, how many arrangements are we going to have? We're going to have only 6 arrangements. Why? Because ukiarrange in a straight line C24, kati ya hizi 24 kuna 4 ambazo technically ni only the same arrangement if you arrange in circular form. So hii 24 ilikuwa ni 4 factorial, si ndio? Kwa hiyo hii ni 4 times 3 times 2 times 1 over 4.
Kwa hiyo hii ni 3 times 2 times 1. Kwa hiyo ukiarrange in circular form ni 3 factorial ambayo ni sawa tu na 4 minus 1 factorial. So when you arrange now four distinct objects in circular form, sawa? Four distinct objects ambao ni sita, in circular form, jibu ni nini? Ni hii hapa 4 minus 1 nini? Factorial. Now, what if you arrange three distinct objects, tuseme ni A, B na C in circular form, formula yake ipoje? Kwanza tu arrange in straight line, maana arrangement zitakuwa ni 3 permutation 3 ambayo ni 3 factorial ambayo ni 6, si ndio? Ukiarrange in straight line, Ukiarrange in straight line ni 6 ambayo ni ABC, ACB, alafu mwingine atakuwa manake ni BAC, BCA, alafu tuna CAB na CBA, sawa? Kwa hizi ndo six arrangement ukiarrange in straight line. Ukiarrange in circular form, umemwona huyu ABC maana atakuwa ni A B C, si ndio hivi? Lakini huyu ABC pia ni huyo huyo BCA ukianzia kwa hesabu kwenye B, kwa hiyo the same. Alafu na huyu ABC pia ni huyo CAB. Kwa hiyo kwenye circular, ukisema arrange in circular form, huyu, huyu na huyu ni the same. Similarly, huyu ACB sasa, ACB, sawa? Ukisema arrange in circular form, ACB ni sawa na BAC nikianza kuhesabu kwenye B, na ni sawa na CBA nikisema nianze kuhesabu kwenye C. So kwa sababu kama nilivyosema kwenye circular form hatuna the first and the last. You can start counting from anywhere. So there are three identical, Kati ya hizi six, tatu they are the same. Okay, tatu tatu they are the same. So in circular form, if I want to arrange what? If I want to arrange three distinct objects in circular form, the number of arrangement is 6 over 3, because 3 are particularly the same. But this 6, remember, was 3 factorial, over 3. So 3 factorial ni huyu over 3, ambao ni sawa na 2 times 1 over 3. Lakini I'm sorry, I mean tatu na tatu hapa wanakufa. So hapa itakuwa tutabaki na nini? Tutabaki tu na 2 times 1 ambayo itakuwa ni sawa na nini sasa? Itakuwa ni sawa na 2 factorial ambayo ni sawa na 3 minus 1 nini? Factorial. So if you want to arrange three distinct objects in circular form, okay, three distinct objects in circular form, formula nini? 3 minus 1 factorial. If you want to arrange four distinct objects in circular form, formula nini? 4 minus 1 factorial. If you want to arrange n distinct objects in circular form, formula nini? N minus 1 factorial. But note, hii formula is true when clockwise and anti-clockwise arrangements are considered to be different. What now is the formula when you want to arrange objects in circular form whereby clockwise and anti-clockwise arrangements are the same? What is the formula now in that particular scenario? The formula is here hapo n minus 1 factorial over 2. So if you arrange objects, unlike objects and unlike objects in circular form where clockwise and anti-clockwise arrangements are the same, formula ni hii. So let's derive this. How? Okay? Tufanye ile ya four distinct objects, ndio? Tusema if you arrange four distinct objects in circular form, si ndio? Distinct objects in circular form, okay? Where circular and anti, I mean, sorry, nisemaje? Where clockwise and anti-clockwise arrangements are the same and anti-clockwise arrangements are different. Tufanye kwanza kwa different alafu tuje tufanye for the same. Are different. Tulisema formula ni nini? Tulisema formula itakuwa ni 4 minus 1 factorial, si ndio? Ambayo ni 3 factorial, ambayo ni sawa na 3 times 2 times 1, ambayo ni sawa na 6. Ambazo sasa hizo 4 distinct objects zenyewe tufanye ni huyu 1 2 3 na 4. Kwa hiyo hizo arrangement zetu sita Hizo arrangement zetu sita, ya kwanza ni huyu 1 2 3 4. This is the first one. Ya pili ni huyu 1 2 4 3, the second one. Ya tatu ni huyu 1 3 2 4, 1 2 3 4, 1 2 1 3 2 4. Alafu anafuata nani? Anafuata 1 3 4 2, huyu ni wanne. Alafu wa tano ni 1 4 2 3. Alafu wa sita ni 1 4 3 2. So these are our six arrangements in circular form where clockwise and anticlockwise arrangements are different. Sasa what if tukasema clockwise and anticlockwise arrangements are the same? Number of arrangements zitakuwa ngapi? Sasa ona kitu sasa, for the same for nini? For the same. For the same tufanye sasa for the same. Umeona hii 1 2 3 4? Sasa iangalie na iko wapi? Na hii hapa 1 4 3 2. Sasa umeona huyu na huyu wanafanana kasoro direction tu, mishale, sawa? Kasoro hii mishale. Umeona hii mishale hii ndio tofauti yao, kwamba hapa hii ya kwanza huyu, sawa, nikibadilisha direction tu, nikibadilisha direction ya mishale, sawa, nikafuta hii mishale hapa, hapa na hapa, sawa, nikaigeuza sasa, badala ya kutoka kwenye 4 kwenda kwenye 1 ikaja hivi, alafu ikaja hivi, alafu ikaja hivi, alafu ikaja hivi. Huyu na huyu anakuwa the same kwa sababu unaona anaanza 1 4, alafu anakuja 3, anakuja 2. Na huyu anaanza 1 4, anakuja 3, anakuja 2. Kwa hiyo this one is going to be exactly the same to this one. So they are going to be the same arrangement. Similarly, ukiangalia huyu 1 2 4 3 na huyu 1 3 4 2, tofauti yao ni direction tu. If I change the direction of the arrows, if I change the direction of the arrows, okay, yani sasa manake nini? Manake I consider clockwise and anticlockwise direction to be the same. They become what? They become the same arrangement. Tena huyu, huyu na huyu, they are going to be the same arrangement. Similarly na huyu wa mwisho ni hivyo hivyo. If I change the direction of the arrow, yani badala ya kutoka 1 kwenda 3 atoke 3 aende 1, na badala ya kutoka 4 kwenda 1 atoke 1 aende 4, hivyo. If I change the direction of the arrow ije hivi sasa 3 1 1 4 4 2 2 3, inakuwa ni hivyo hivyo 3 1 1 4 4 2 2 3. So this one becomes the same with this one. So kumbe nakuwa na arrangement ya kwanza ambaye na huyu mwenzake, ya pili na huyu mwenzake, na ya tatu. Kwa hiyo badala ya kuwa na arrangement sita sasa, for clockwise and anticlockwise arrangement are the same, nakuwa na arrangement ngapi? Tatu. Imekuwaje mpaka nimekuwa na arrangement tatu? Ni kwa sababu zile sita, mbili ambazo zilikuwa zinatofautiana direction tu, sasa hivi zimekuwa 1. Kwa hiyo huyu sita, remember, alikuwa ni 3 minus, I mean 4 minus 1 factorial, kwa sababu ilikuwa ni 4 distinct objects. Kwa hiyo I divide with what? With 2. Hii ni for 4 distinct objects. So for 4 distinct objects, if the clockwise and anticlockwise direction are considered to be the same, basi the number of arrangement ni 4 minus 1 factorial over nini? Over 2. Tufanye sasa for 3 distinct objects. Sasa zile for 3 distinct objects, if clockwise and anticlockwise arrangements are the same, tulisema tunakuwa tuna huyu A B C, huyu ni arrangement yetu ya kwanza, na nani? Na A C B alikuwa ni arrangement yetu. Let me write it well. A C nini? C B alikuwa ni arrangement yetu ya pili. Hii ni three distinct objects, three distinct objects, clockwise and anticlockwise are different. Tulipata arrangement mbili.
And anti-clockwise arrangements are considered to be different. Arrangements are different. Ndo hivi, sawa? Sasa tukisema consider clockwise and anti-clockwise, okay, kabla ya kusema hicho kwanza, ambapo hii tuliipataje? Tulipata 3 minus 1 factorial, eh? 3 minus 1 factorial ambayo ni sawa na nini? 2 factorial ambayo ni sawa na 2. Sasa badala ya different tuseme clockwise and anti-clockwise arrangement are nini? Are the same. You should not consider them different, you should consider them the same. So if clockwise and anti-clockwise arrangement are the same, this and this will be the same arrangement because their difference is only the direction, okay? Huyu anatoka A kwenda B, B kwenda C. Lakini huyu anaanza C anarudi B, umeona eh? Alafu anakuja A. So the difference is only the direction. Now if we consider the direction to be a non-issue, okay? If we consider the direction to be a non-issue, then these two are only are what? Are the same arrangement. So we only have one arrangement. Sasa. So kati ya hizi mbili manake we only jibu ni moja, eh? Sasa jibu ni nini? Moja. How do we get that? So hizi mbili zilizopo, kwa sababu each two is just one, so you divide by 2, you divide by 2. So for three distinct objects, if you arrange them in circular form, where clockwise and anti-clockwise arrangements are the same, the number of arrangements ni 3 minus 1 factorial over 2. For four distinct objects, if you arrange in circular form, where the clockwise and anti-clockwise arrangements are the same, ni huyu 4 minus 1 factorial over 2. Sasa for n distinct object itakuwaje? Manake itakuwa ni n minus 1 factorial over 2. I really hope you have understood this derivation. Let me say see you in the next tutorial.